Changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama kwa wakazi wa mji wa Tinde wilayani Shinyanga na Shelui wilayani Iramba mkoa wa Singida hatimaye imepatiwa utatuzi. Hii ni baada ya serikali kupitia wizara yake ya maji kusaini mkataba wa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kutoka Tinde Shinyanga kwenda Shelui, ambapo waziri wa maji Jumaa Aweso anatoa neno la angalizo kwa mkandarasi atakayetekeleza mradi huo.
Ndugu zangu wana Tinde na wana Shelui Singida, huu ni mradi mkubwa sana. Ni mradi ambao utatumia fedha zaidi ya bilioni 24.4, sio jambo jepesi. Fedha hizi zingeweza kupeleka mradi mwingine popote, lakini Mheshimiwa Rais ametuelekeza sisi Wizara ya Maji bilioni 24.4, na Tanzania kuna maeneo mengi sana, lakini amesema tupeleke Tinde na Shelui. Sio jambo jepesi. Nani kama Dr. John Pombe Magufuli? Niwaombe sana wana Tinde, mradi huu ambao utatekelezwa na mkandarasi ambaye anaitwa Mega Engineering pamoja na mhandisi mshauri Wapcos Consultant, ni mradi wa mwaka mmoja takriban miezi 12, lakini nataka niwaambie wakandarasi, huu ndio mradi wangu wa kwanza mimi kuwa waziri wa maji ambao na usaini hapa. Ninataka niwaambie bayana, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kitambi chako au kidevu chako, sio mradi wa Tinde, tutakushughulikia ipasavyo. Mradi huu ni mradi wa miezi 12, wala hatutokuwa na muda wa nyongeza katika mradi huu, na wala hatutothubutu kuongeza variation. Ninachotaka kuambia wakandarasi na wataalamu wa Wizara ya Maji, mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana biashara, tunamaliza mchana kwa wiki.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa wizara ya maji Mhandisi Anton Sanga anatoa taarifa ya gharama za mradi huo ambao ni miongoni mwa miradi mikubwa kutekelezwa hapa nchini.
Na leo hii tunasaini mradi wenye thamani ya shilingi bilioni 24.466. Mradi huu utakwenda kumaliza tatizo la maji katika mji huu wa Tinde, lakini utakwenda kumaliza tatizo la maji katika mji wa Shelui. Mradi huu unaosainiwa ni wa fedha za mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim, na ni mradi ambao utatekelezwa na mkandarasi Mega Engineering Construction Company. Ni moja kati ya kampuni tatu zilizojenga mradi wa maji wa Tabora Igunga Nzega. Kwa ni kampuni moja katika zile kampuni tatu.
Furaha ya kusainiwa kwa mkataba huo haikuwagusa wakazi wa kata ya Tinde pekee, bali pia imewagusa viongozi mbalimbali wa kisiasa na kiserikali, ambapo pia wanatoa maombi mengine mbele ya Waziri Aweso.
Ya kwanza ni vijiji 15. Ukichukua 15 na 49 tumepanda. Lakini mpaka vijiji 33 vyote vikiisha, na hivi ambavyo sita tunamaliza na tulivyo navyo, tunakwenda kufanya vijiji 92. Upeleke salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Chato. Lakini hapa sasa hivi tuna maombi ya vijiji zaidi ya 12 kwa maana bajeti ya 21, 22. Nikuombe sasa hivyo tukubalie ili tuzidi kuongeza vijiji vingine vifike 94. Ukitukubalia hivi 12 tutafika vijiji 94. Mimi nakwenda kwa takwimu, Mheshimiwa Waziri.
Nikuombe Shinyanga iwe mfano. Na kuomba uiweke Shinyanga kwenye mpango kazi wako, kwa sababu Shinyanga hakuna shida, mabomba makubwa yameshalazwa. Sasa tuweke outlet kwenye haya mabomba makubwa ili bajeti inapopatikana iwe ni kazi moja ya kuweka viungio, tupeleke maji kwa wananchi. Ni matarajio yetu kwamba Shinyanga hatutakuwa tena na shida ya maji.
Kwa ujumla leo ni siku ya furaha sana hapa Tinde, hasa kwa kusainiwa huu mkataba ambao ametuahidi rais. Mkataba huu unatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyosema kumtua ndoo mama kichwani. Tumefurahi mno kwa rais wetu ametimiza ahadi aliyotuahidi tarehe 29 alipopita hapa, alipotoka kwenye ziara zake za Isaka, na kumwambia waziri na naibu waziri wa maji kwamba tarehe ngapi utasaini mkataba ili Watinde wapate maji.
Wakasema tarehe 25, na kweli ahadi hiyo imetimia. Leo hii tunafurahi, mama zetu, dada zetu na wake zetu watafurahi sana, kwa sababu walikuwa wakifata maji mbali, lakini sasa hivi watafata karibu.
Kwa upande wao, diwani wa kata ya Tinde Jafari Kanoro na aliyewahi kuwa diwani wa kata hiyo ambaye kwa sasa ni diwani wa kata ya Nsalala wanasema.
Mimi naitwa Jafari Kanolo, diwani wa kata ya Tinde, ambao siku ya leo tarehe 25 mwezi wa pili 2021 ni siku kwangu mimi ni siku ya historia.
Wakati huo viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya pamoja na ngazi ya kata hii ya
Kwanza kabisa niweze kumshukuru rais wangu, Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuweza kutimiza ahadi ambayo ametoa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2021 alipokuwa akipita katika ziara zake alizokuwa akitembelea nchi hii.
viongozi wa Chama cha Mapinduzi mjiandae.
Mimi ni washauri sana wananchi wa kata ya Tinde, mradi huu ni mradi wa kwetu, lakini mradi huu ni waombe watunze, na kwa ahadi ya rais, rais wetu amesema na waziri amesema, wananchi wa Tinde ndio wanufaike katika kufanya kazi katika mradi huu.
Piga picha yao, naomba watendaji ngazi ya wizara, wakurugenzi, watendaji wengine kutoka sekta ya maji kwa maana ya RUWASA waliopo, MDs, SHUWASA, mjiandae. Viongozi ngazi ya wizara tusogee, viongozi watendaji wa wizara wote
Mradi huu tuutunze na tuangalie uharibifu na shughuli zote ambazo zitafanyika kinyume
kwa pamoja na MDs, SHUWASA, SUWASA.
cha serikali. Mimi ni waombe wananchi wauangalie kwa macho mawili.
Tulivu, tusubiri
Nasema
Sasa kwa jina
viongozi wetu watawanyike, sisi tutaondoka.
mimi naitwa Bwana Joseph Shoto, diwani wa kata ya Nsalala. Namshukuru sana Rais, lakini pamoja na waziri wake na chama changu cha Mapinduzi. Kilio hiki cha Wanansalala kilikuwa ni cha muda mrefu, lakini nimekuwa nikihangaika, nikikuwa nikilizungumzia hili swala, na kwa kuwa mimi nilikuwa diwani wa Tinde 2005 mpaka 10, watu hawakunielewa kwamba Tinde ipate maji alafu Nsalala isipate maji.
Asante sana wananchi, asanteni sana kwa kushiriki. Naomba tusubiri viongozi wetu waondoke, tumalize.
Kwa hiyo namshukuru sana Rais na ninamwombea maisha marefu, lakini na wananchi wa Nsalala waendelee kuniamini kwa sababu nafanya kazi nzuri. Asante sana.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.